Tanzania inaadhimisha wiki ya vijana ambayo huadhimishwa kila mwaka Oktoba 8 hadi 14, ikiambatana na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika kitaifa mkoani Kagera, ambapo vijana wanajumuika na wadau mbalimbali kutafakari fikra za hayati baba wa taifa pamoja na kuonesha shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazotekelezwa na vijana. Maadhimisho haya yanaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA inashiriki katika maadhimisho haya kwa lengo la kuendelea kutekeleza moja kati ya jukumu lake la msingi sana ambalo ni kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, kama inavyosisitizwa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako.
Kwa sababu wote tunafahamu kwamba afya ndio mtaji wa mfanyakazi. Asipokuwa na afya bora hawezi kufanya kazi kwa tija. Kwa hiyo muendelee kutoa elimu, muendelee kufanya kaguzi kwenye maeneo ya kazi ili kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi ya Tanzania iweze kufanya kazi mahali ambapo ni salama, lakini pia tuangalie na afya zao, maana serikali ina mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Lakini lengo la serikali sio kuwaacha wafanyakazi waumie ili wapate fidia. Lengo ni kutengeneza mazingira mazuri ambayo yatapunguza vile vihatarishi vya kumfanya mtu aathirike kwenye afya yake kwa kuwa na mahali ambapo ni salama kazini. Kwa hiyo niendelee tu kuwapongeza kwa kazi nzuri na muendelee kuelimisha na kufikia taasisi na mashirika mengi hasa viwandani ili kujiridhisha kwamba nguvu kazi ya Tanzania iko salama.
Wataalamu wa OSHA ambao wanahusika katika utoaji wa elimu na huduma mbalimbali za OSHA katika maadhimisho haya nao wanazungumzia huduma wanazozitoa katika maadhimisho.
Swala la pili, tunaangalia usalama wa mazingira watu wanapofanyia kazi, kwamba wanaingia kazini wakiwa salama, wanatoka wakiwa salama. Kwa hiyo tunajaribu tu kuonyesha vifaa vyetu tunavyovitumia maeneo yetu ya kazi, kwa maana ya kwamba tuna upande wa health ambao tuna vifaa vyetu vya medical kama vinavyotuonyesha hapo. Tuna vipimo vya macho, mapafu, masikio pamoja na kupima pressure na pamoja na kupima urefu na uzito kwa ajili ya kuangalia afya za wafanyakazi wote maeneo yote ya kazi. Pamoja na hayo, tuna vifaa vingine vya kuangalia usalama wa mazingira watu wanapofanyia kazi. Kwa mfano kuangalia kama kuna sehemu ya vumbi, kama kuna kelele, kama kuna temperature ambayo iko juu, mwanga wanaotumia unatosha. Hivi ni vifaa vyetu tunavyovitumia. Kwa hiyo hawa wanaowaona wote hapa ni wafanyakazi.
Na je, wateja waliopatiwa huduma katika banda la OSHA walikuwa na maoni gani?
Leo ni wiki ya vijana, tunaelekea kileleni kabisa kwa kuadhimisha hii wiki ya vijana, na mimi kama kijana wa Manispaa ya Bukoba mjini nimeona nifike kwenye banda la OSHA kwa sababu hawa ni wakala wa usalama wa afya mahala pa kazi. Sasa na mimi ni miongoni mwa wafanyakazi. Sasa nimekuja kupata ABC, kujua OSHA wanadili na kitu gani. Ehe, na sisi wajibu wetu katika maeneo yetu ya kazi na sheria inasemaje, kwa sababu unakuta vijana wengi wanafanya kazi, unakuta labda vijana wanapambana huko mtaani, wanafanya kazi viwandani, waajiri wao hawajali kuhusu afya zao, wao wanachojali ni nguvu yao wanapokuwa kazini. Sasa OSHA leo wamedadavua kila kitu. Umeona, wamenijuza hapa, nimetoka nimejaa kila kitu najua. Sasa nimepata kujua wajibu wangu mimi kama mwajiriwa pale kazini niwe na vifaa gani. Nimejua sheria mimi inanilindaje ninapokuwa kazini na mwajiri awajibikeje kunipatia hivyo vifaa ninapokuwa kazini, na mimi nawajibikaje kuvitunza, na nisipovitunza OSHA wana jukumu gani? Umeona? Kwa hiyo kwa siku ya leo kiukweli nimenufaika pakubwa, na washauri vijana wenzangu mlioko mtaani, waajiri, waajiriwa, watu wote mfike katika viwanja vya Gymkana Manispaa ya Bukoba muweze kujifunza mambo mengi. Yaani kuna mambo mengi ambayo hatuyafahamu. OSHA kila siku wapo kazini, wanafanya kazi, sema tu wengine tunapuuzia, tunachukulia poa kama vijana wa mjini wanavyosema. Kiukweli karibuni sana, nimefurahi sana kuona, kukutana na viongozi wa OSHA, kukutana na wafanyakazi wa OSHA. Nasema asanteni na karibu.
Nimefika katika banda hili la OSHA kwenye viwanja vya Gymkana kuelekea katika kilele cha wiki ya vijana kitaifa. Katika banda la OSHA nimepata elimu juu ya usalama mahala pa kazi. Wamenielezea jinsi wanavyofanya kazi, ambapo wamesema sana sana wanafanya kazi viwandani, na wamesema wanapima afya kwa wafanyakazi kabla ya kuingia kazini, Na baada ya kazi wanapima afya ya mtumishi kama ametoka kama alivyokuja au amepata madhara yoyote, na endapo mtumishi akiwa amepata madhara, wao kama OSHA wanasaidia kulipwa au kupewa stahiki zake juu ya madhara aliyoyapata katika sehemu ile ya kazi. Vile vile wito wangu kwa OSHA, wao kama Occupational Health and Safety mahala pa kazi, nilikuwa naomba wasijikite viwandani, waje hata katika hizi halmashauri zetu, kwa sababu unakuta kuna changamoto vifaa vya utendea kazi, unakuta mtu labda wale wafanya usafi hawapati vile vifaa. Vile vile kwa swala la afya, ingekuwa ni vizuri zaidi mkawa na program ya kuja kwenye taasisi mbalimbali na kusaidia watu kupima afya, kwa sababu swala la afya sisi wa Tanzania hatulipi kipaumbele. Yaani unakuta mtu ukiumwa ndio unaenda kucheki afya. Hatuna utaratibu wa afya. Kwa hiyo OSHA kama OSHA katika programu yao hiyo ya afya wangefika kwenye taasisi wakaelimisha watu ili waweze kujitokeza kupima afya kabla ya kuanza kazi. Nawashukuru sana.
Wito wangu kwa OSHA ni kuendelea sasa kuweza kufanya upanuzi wa ofisi hata zile sehemu ambapo hajafika, hasa kwa sababu kama nilivyopata elimu kwamba saa hizo wamejikita katika mgawanyo wa kikanda, kwamba kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, nyanda za juu kaskazini na sehemu nyinginezo. Na shauri angalau kama wangejitahidi kila mkoa wakawa na ofisi ili kuweza kuwa na ufanisi mkubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Ibrahim Tamim, ninatoka Nyakanyasi, niko hapa Gymkana na leo nilikuwa nimekuja kutembelea haya mabanda ya OSHA. Nimejifunza vitu vingi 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 sana. Kwa mfano, hapa kwenye mabanda ya OSHA kuna mashine mbalimbali za kwenye viwanda. Mfano, kuna mashine moja leo nimeiona, wanasema kwamba wanaenda kupima hicho kifaa, hiyo mashine inaenda kupima sauti kwenye kiwanda fulani, kinapima ile kelele. Na tukija hapa kwenye hapa mabanda ya OSHA, wanakuja naweka kwenye kompyuta na kuichakata. Ukishamaliza kuichakata, wanarudi tena kwenye kile kiwanda kwenda kutoa ushauri kwamba hii kelele ipunguzwe hivi na hivi. Kiukweli nimefurahi sana. Ushauri wangu kwa watu wengine ni tuje Gymkana tutembelee mabanda. Kusema ukweli, kwenye mabanda kuna vitu vingi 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 sana ambavyo tutajifunza na upeo wetu wa akili utachangamka na tuwe tunajua vitu vingi sana sana sana.
Sambamba na kutoa elimu ya usalama na afya kwa Watanzania, majukumu mengine ya OSHA ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa sheria ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003, kuishauri serikali kuhusiana na sera katika sekta husika na kufanya tafiti mbalimbali za masuala ya usalama na afya mahali pa kazi. OSHA, kazi salama, maisha salama.